Mtazamaji, hii ni B24 Online TV. Usisahau kusubscribe, kushare na kulike. Upo nami mtangazaji wako Rashid Hassan ambaye nitakuletea makala hii fupi inayohusiana na sheria za mpira wa miguu. Kama haufahamu mtazamaji, mpira wa miguu una sheria 17, ambapo sheria namba 1 ikiwa ni uwanja. Hapo uwanja utakuwa na urefu wa mita 100 hadi mita 120, upana ukiwa ni mita 50 hadi mita 60, huku mduara wa katikati ukiwa ni nusu kipenyo 9.15. Sheria namba 2 ikiwa ni mpira wenyewe huwa na kipenyo cha sentimita 68 hadi 70, uzito wa gramu 410 hadi 450, huku ujazo wa mpira unatakiwa uwe ni 1.1-1.6. Sheria namba 3 ikiwa ni idadi ya wachezaji, ambapo wachezaji wanatakiwa kwa kila timu wawe ni 11, huku wachezaji wa ziada yani sub wawe 7, na wanaotakiwa kucheza ama kuingia kwa nafasi za wachezaji wa ziada ni 3. Sheria namba 4 ikiwa ni vifaa vya michezo. Sheria namba 5 ikiwa ni mwamuzi. Sheria namba 6 ikiwa ni waamuzi wasaidizi, huku sheria namba 7 ikiwa ni muda. Hapa anasema mpira huchezwa kwa dakika 90, ambapo dakika 45 za kipindi cha kwanza na dakika 45 za kipindi cha pili, huku muda wa mapumziko unatakiwa usizidi dakika 15 na isipungue dakika 10. Kama zitatokea dakika 30 za nyongeza, yani mapumziko yanatakiwa asizidi dakika 5. Sheria namba 8 ikiwa ni kuanza na kuanzishwa tena kwa mchezo, huku sheria namba 9 ikiwa ni mpira kuwa nje na ndani ya uwanja. Sheria namba 10 ikiwa ni namna ya kufunga goli. Sheria namba 11 ikiwa ni kuotea. Kuotea ni kitendo cha mchezaji kupokea mpira akiwa amewazidi wachezaji wote wa timu pinzani ndani ya eneo la timu pinzani. Lakini mchezaji anaweza asitafsiriwe kama ameotewa ikiwa amezidi, lakini hatajihusisha na mpira uliokuwa eneo la kuotea. Mchezaji hatakuwa na hawatojihusisha na mpira. Mchezaji hatatafsiriwa ameotewa ikiwa mwenye mpira ataupiga goli la timu pinzani na mpira ukagonga nguzo, mchezaji aliyoko eneo la kuotea, kipa amepangua mpira na ukamkuta mchezaji aliyokuwa ameotea na akafunga. Sheria namba 12, makosa ya utovu wa nidhamu. Mchezaji atakayeonyeshwa kadi nyekundu ya moja kwa moja atakosa michezo mitatu. Mchezaji akionyeshwa kadi za njano 2 na moja nyekundu atakosa mchezo mmoja. Mchezaji akionyeshwa kadi 5 ndani ya ligi moja atakosa mchezo mmoja. Mchezaji akionyeshwa kadi 5 za ndani ya ligi moja atakosa mchezo mmoja. Mchezaji akipata kadi za njano 10 atakosa michezo miwili. Mchezaji akipata kadi 15 za njano atakosa michezo mitatu inayofuata na hataruhusiwa kuchagua mchezo wa kucheza. Ikiwa mchezaji atafikisha kadi 20 za njano, basi kamati ya maadili ya ligi husika itakaa na kuamua adhabu ya kumpa. Sheria namba 13 ni pigo huru. Tafsiri: wakati mpira unapigwa, wachezaji hutakiwa kukaa mita zisizopungua 9.15 au hatua 10 kutoka mpira ulipo. Sheria namba 14 ikiwa ni penati. Mpiga penati hutakiwa kupiga penati moja kwa moja au kumtengea mchezaji mwenzake aliyekuwa nje ya boksi la penati. Mfano, Lionel Messi na Suarez msimu uliopita 2015 na 16 walitumia kipengele hiko. Mpiga penati ataruhusiwa kucheza mpira uliopanguliwa na kipa, lakini hataruhusiwa kucheza mpira uliogonga mlingoti na kurudi uwanjani. Sheria namba 15 ikiwa ni mpira wa kurushwa na sheria 16 ikiwa ni pigo la goli, huku sheria ya mwisho ambayo ni sheria 17, sheria namba 17 ikiwa ni pigo la kona. Mchezaji anaweza kupiga moja kwa moja au kuanza kwa kupasia mchezaji mwenzake aliyopo karibu. Mtazamaji, nikwambie tu ulikuwa ukipata kufahamu sheria 17 za mpira wa miguu duniani. Usisahau kusubscribe, kushare na kulike. Ulikuwa na mtangazaji wako Rashid Hassan. Hii ni B24 Online TV.
Asante na karibu.